Usimwambie akija asilewe.
Nadhani kaso yeye yule.
Ah ah.
Oh, wewe. Vipi nao? Hebu achana huko, njoo huko. Wewe.
Nakwambia kwa watu wako sio.
Ah, sio shemeji yangu sana.
Umeona sasa? Hivyo watu wanakuja huko angalia kama wanachanganya maana kajua kalewa.
Pita wapi?
Akija anatoa chachi mavi afu mwenyewe anaondoka.
Pita wapi?
Upitishe huko bwana.
Pita hapo, pita. Yaani jana yule hapa ndio alipita hapa.
Okay, ndio redio pale.
Kama mshikaji.
Kwa mgongo unauma?
Ndio.
Kaa pale.
Vipi? Ndio hapa nyumbani. Tunauliza hapa nyumbani.
Ushalewa tayari.
Ah,
Wewe unajua kijana leo usilewe humu.
vipi kuhusu jo siku ile bwana amenipa ndimu, umeelewa? Kwanza niulize swali, na mtoto humu ndani?
Watoto mama maswali yako eleweke. Una jipya? Umekuja na jipya labda?
Jipya bana, na mtoto?
Unataka kutoka mtoto?
Sasa mimi nauliza swali, kama mtoto fresh, kama hamna mtoto.
Unataka tuletee mtoto au?
Wae, kama mshikaji wangu, leta story.
Fumba macho.
Tayari mambo ya surprise.
Wewe fumba tu macho.
Tayari.
Fumbua. Tuangalie sisi, unatuona?
Nice stuff.
Tuangalie sisi.
Tayari.
Unaniona?
Ndio.
Na mfumba tena.
Fumba tena.
Ehe.
Fumbua.
Jamani, unajua msilete matani. Sasa kweli jamani, mimi jamani sijawakosea, nimemweleweni, nimejua ni yenyewe. Ah, jamani mnisamehe tu. Mimi sio mnanipiga. Ah, mimi nilijua tu ni nyie ndio mlinichapa siku ile. Mniwie radhi jamani. Ah, jamani mlivyoitu, ngoja niwaambie, nasikia. Ngoja tu niwaambie jamani, mimi jamani. Ah, ngoja tu niwaambie, mimi babangu yuko wapi? Ah, jamani sikia. Ah, sijui kufa hii. Hamna, sio nyinyi. Ah, jamani. Ah. Ah. Jamani, naelewa. Majuto ndio kufa haya. Ah, sio nyie. Ah. Jamani. Ah, kilichoniponza kuja tu humu ndani. Mimi naelewa humu ndani. Ah. Ile nyumba mimi nalijua. Nachapa mboko bila huruma. Ah, jamani. Ah. Ah.
Pigwa leo. Kuna kimaajabu ajabu.
Omba msamaha hapa. Toka piga magoti.
Yaani kwamba tufumba macho fumbua, fumba macho fumbua, muone akasika kaondoka.
Anatuogopa hata sisi.
Ila sio mbaya alivyoondoka, kituletea mambo mengi.
Wewe dogo vipi?
Basa kumbe.
Mimi niko ndani nasikia makelele kelele tu. Wewe vipi? Ushazama wengi tena.
Hamna kabisa ndio kupona kuja huko.
Natoka ndani mimi nakuja nafika hapa naona unahama unatoka unakuja juu.
Naona story yako inakuwa ndefu.
Baba, hata nikitoa kitu kisimame.
Eh.
Alafu hata ukipeka sokoni watu wajue jamaa katulia.
Sasa kupeleka sokoni sio fungua genge mwenyewe tu.
Sasa vile huko.
Karibu.
Audio.
Karibu.
Poa vipi? Kim vipi?
Kama kawa.
Ile ile.
Fresh.
Una amani kabisa. Poa, kama nilivyokuambia katika simu mwanangu, nimetoka zangu Mozambiki huko kwa kaburu. Nimeanguka na wiki 3. Nimefika hapa mwanangu.
Oh blaza. Hebu angalia hajavunjika hata nguo. Mzima.
Poa, niko vizuri.
Sasa nani mbona machata machata nini? Vipi?
Nimetoka mbali mzee.
Ndio. Karibu bwana.
Ndio nishadondoka hapa. Nimetoka zangu kwenye pipa wiki 3 nimefika hapa. Nishachukua room huko. Kwa hapa nifika kutembeleeni mwanangu jinsi gani ninavyoishi hapa. Nimetoka mbele kwa Madiba huko.
Eh.
Eh.
Wewe mbona machata machata kama hivi tu? Mndani atakuweza wewe?
Hapaweza. Unajua jifanya wanatoka wapi hapa? Sauzi.
Kwa kaburu kule kule skanka tupu kule ngaa tu.
Sasa msikia masuala ya kule humu unajua hamna.
Eh. What is this?
Masuala ya kukaa anza kusmoke. Humu yaani ukijaribu utatuponza.
Elimu usitoe kitu mzee.
Kwani mnaishi vipi bila?
Habari ya vishoya vishoya wachane nayo.
Mnaishi vipi bila kitu? Wakati kitu ndio kila kitu. Maisha haya mnaishi vipi bila kitu?
Kitu ndo kila kitu kwenu, sio kwa hapa.
Sio huku.
Sisi tushakwambia mzee.
Ah. Sema mnafeli.
Sio kafa kama unajua nikakuja kwa kia juu hapa.
Hii 111 sifagili mtu afu siogope mtu yoyote. Hizi namba 3 zote zimesimama.
Eh.
Siogopi mtu yoyote.
Sawa. Yaani mwenyewe sisi tunaishi kwa ishara mzee.
Eh.
Mbona jamii jamaa?
Yaani hapa kija mwenzako ukimwonyesha 26, 45, 32 unajua huyu mwenzangu.
Mimi 111 afu nimetoka mbele kwa kaburu huko. Amani tupu kule. Sasa tunafanya fujo kule. Kwanza kule bastola. Mimi nashiki bastola huko. Mimi nishakuwa watu watatu huko mbele mudi hapa nimefukuzwa. Nimeua watu watatu. Eh.
Yaani katika watatu walioua jichanganye nayo unakuwa wanne.
Kimu unanitisha. Afu mimi sitishiki.
Oh, mimi ngoja niingie chooni hapo mara moja. Tunawakuta.
Eh, msondo ndo zetu mwanangu. Wewe kama kuna biliti niletee mwanangu.
Wewe kanyage tu.
Hapo humu ndani haviruhusiwi vitu. Kuwa makini ndugu yangu.
Sasa nitaishi vipi bila msondo?
Ukijichanganya utaumia.
Mimi si nitakufa bila msondo. Kweli?
Wewe labda mchukue juisi unatumia?
Ah, juisi mimi sitaki. Mimi nakwambia kibiliti niwashe msondo.
Ngoja kwanza nikuja.
Juisi mimi ya nini?
Nikuletea hata nani.
Ni juisi wakati nimekunywa juisi huko mbele, juisi zenyewe za kweli, juisi huku ni chemical kibao na kunywa juisi hazina hata afya hapo nini.
Juisi gani?